Oya, mambo vipi mtazamaji wa Chaumbea 254? Karibu sana kwenye video nyingine mpendwa mtazamaji. Na leo hii kuna mambo fulani nataka niyaweke wazi kutoka upande wa plus 255 ama studio za Wasafi ama basi tuseme WCB label. Okay, mpendwa mtazamaji, moja kwa moja na usije ukaniuliza nimetoa wapi. Manake ni udaku, udaku, udaku. Hapa hivi ninachotaka pia na mimi niweze kudhibitisha. Iwapo kuna mtu anaweza kupinga pale ama basi ana taarifa zaidi kwa kina, utakuwa basi unatuachia comment yako pale utupe. Lakini kwanza nilikwambia basi udaku haupendi uzembe, udaku basi haupendi uvivu. Ukweli kuhusu mikataba ya WCB. Mpendwa mtazamaji, basi tutakuwa tunaweka wazi mambo huwa yanatokea pale, yani jinsi basi mikataba ya WCB kwa wasanii wake unaeleza kuwa katika 100% nani apate nini, kitengo kipi kipate kipi. Mpendwa mtazamaji, kuna watu wengi wanauliza kwa nini wasanii wengi basi wanaamua kujitoa kwenye lebo nambari 1 kwa sasa WCB baada ya mafanikio. Unapata pale ukimwangalia Harmonize ndo aliweza kuanzisha na ile trend kwamba baada basi ya kuvuma pale Tanzania, East Africa na pia Afrika, kaamua kwamba ni kana kwamba kaona ule mkataba ulikuwa unamdidimiza kidogo, akaamua aondoke zake. Sasa hivi Rayvanny naye ndio huyo kafuata, hatujui nani mwingine atafuata, lakini basi niko hapa nisikupe sababu za wao kuondoka, but nikupe haswa jinsi mkataba ama jinsi 100% huwa inagawanywa pale katika WCB. Mpendwa mtazamaji, pia wengi wanaweza kushangaa basi ni kwa nini wao wanajitoa, na pia leo nimeamua kuweka wazi kuwa mikataba ndio chanzo cha wasanii hao kujitoa na mfumo wa utoaji wa kazi. Nikizungumzia mfumo wa utoaji wa kazi, mpendwa mtazamaji, namaanisha hivi: iwapo basi pale pana zamu, kama ni zamu ya Rayvanny kutoa ngoma ama kutoa kazi mpya, basi na Lavalava hawezi akapata fursa ya kutoa, basi atasubiria zamu yake mpaka Rayvanny ama msimu wa Rayvanny uweze kuisha. Kama basi ni Zuchu, hatafanya kibao chochote ama hata release ngoma yoyote iwapo ni baada ya mfumo wake kufikia. Basi unapata basi baada ya msanii akishatoka pale kashajulikana, unaona ni kama kwamba basi pale una lag behind ama unaona unakatiziwa vile, unaona? Kwa hivyo unaamua wacha uondoke uende sehemu ambao utakuwa unatoa kazi kulingana basi na pace yako. Basi tuende moja kwa moja kwenye mkataba wa WCB. Mkataba wa WCB kwa wasanii unasema kwamba kwa 100% ya kupata ama kipato cha msanii, mgao huwa hivi. Kipato cha msanii, mpendwa mtazamaji, na naomba tena unielewe vizuri. Katika 100% kwenye kipato cha msanii, mgao huwa ni hivi: 40% huenda kwa msanii, 50% huenda kwa Diamond Platnumz na 10% huwa ni kwenye management. Na mpendwa mtazamaji, hiyo basi ilikuwa ni point nambari ya kwanza. Point nambari ya pili, kama basi msanii akipata bilioni 1 kwenye show, kumbuka hapa si kipato, hii sasa ni show ama platform za kuuzia nyimbo, basi mgawanyo wa pesa huwa hivi: iwapo alipata bilioni 1 kwenye show fulani, mgawanyo utakuwa milioni, not bilioni, milioni 400 ni kwa msanii, milioni 500 kwa Diamond Platnumz na milioni 100 iende kwenye management. Sijui kama unanielewa. Katika overall ya kipato, 40% huenda kwa msanii, 50% huenda kwa Diamond Platnumz, 10% huenda kwa management. Na ndio hapa hivi pia nikakupa mfano pia pale, tuangalie kwenye iwapo wameenda kwenye show, bilioni 1 ipatikane, milioni 40 ni kwenye msanii, milioni 500 kwenye Diamond Platnumz na milioni 100 huenda kwenye management. Iwapo basi ulikuwa haujui, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ila kabla msanii hajaweza kusaini mkataba yule ama mkataba ule, hupewa muda wa kusoma ila pia akaweze kuona kwamba haya ni mambo anaweza akazingatia, ni mambo yanamfanya vipi, ama basi pia kumbuka, kuna siku ataamua aondoke kwenye lile game la muziki. Kwa hivyo anahitaji pia kupewa muda wa kusoma maelezo yote ama vigezo vyote ambavyo viko kwenye ile saini ama mkataba ule, ndio aweze kutia sahihi yake. Na iwapo basi hakubaliani na lile jambo, Ana pia ruksa ya kuwa anajiondoa pale, na pia huwa anabaki na kopi ya kwake, ndo angalau basi siku za usoni zikifika ukaamua kubadilisha basi maamuzi yako, utakuwa unatumia basi kopi yako na kopi ambayo iliyobaki pale ofisini. Mpendwa mtazamaji, ile nitakuwa nakwambia WCB imekuwa tu ni bonge bonge la lebo, ama basi nitasemaje, Diamond Platnumz Chibu Chibu De. Mwenyezi Mungu tu aweze kumlinda. Basi ilikuwa ni udaku nilikuwa nikuletee hapa hivi. Ni mambo najua lazima niangalie na kuletea mambo vipi tofauti. So kila siku jamani nakwambia fulani kafanya, mwingine kafanya. Ni vizuri pia ukaweze kuwa angalau una kaakili kidogo, ama basi una taarifa kidogo dhidi ya vitu ambavyo tunafuatilia pale vya sanaa. Niite Winnie Mandi, wanasema ni Chaumbea. Iwapo wewe ni mgeni, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe na pia hakikisha umeweza kuacha comment yako iwapo basi unajua kwamba pale nakumbuka pia na mimi nimekuambia na mimi ni udaku. Yes, hakikisha iwapo kuna jambo ungependa kupenda ama kukosoa kabisa, muda ni wako.